Mwaliko wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuhudhuria shughuli ya Harmonize, hii ndio imekuwa surprise kubwa mpaka sasa hivi, na ukizingatia pia mpaka sasa hii mimi na wewe tunaongea, watu wengi wanatamani pia kuona ile maajabu ambayo itafanyika kunako hiyo shughuli yenyewe. Though unatamani pia kufahamu kama ni kweli Diamond Platnumz atahudhuria, ingawa Zuchu tayari yeye amekwisha kutoa jibu kama ni kweli atahudhuria ama hatohudhuria, na jibu pia unalipata hapa hapa Marjo Media SMBA. Karibu kutokea popote pale ambapo unatutizamia sasa hii hapa na kutusikiliza pia. Moja kati ya jambo zuri sasa hivi ni Harmonize kwenda kuzindua albamu yake nyingine ambayo ameipa jina la rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia, ambapo mwenyewe Harmonize anasema albamu yake hii ameipa jina inaitwa Muziki wa Samia. Moja kati ya jina ambalo sijajua jamaa yetu kwa nini amelitafuta hili jina, lakini wengi wanasema huenda pia ikawa ni pure Bongo Flava, ndio maana ameita Muziki wa Samia. Ukizingatia pia hiki ni kipindi ambacho watu wengi wamekuwa wanasema jambo lolote hapa nchini, tumekuwa tukimshukuru sana rais kwa yale makubwa maybe ambayo anatufanyia, so tumekuwa hatuna pingamizi na yeye, si ndio? Lakini ikumbukwe tu pia Harmonize si msanii wa kwanza kumwalika Diamond Platnumz kunako event yake. Ikumbukwe tu pia Diamond Platnumz aliwahi kufanya hivyo mara kadhaa kunako uzinduzi wa shughuli za kwake za kimuziki. Kwa mfano Wasafi Festival aliwahi kutujuza kwamba anaamini Harmonize pia atakuwepo na wasanii wengine watakuwepo, lakini hiyo time Harmonize alikuja kujibu hovyo kidogo na kuonesha pia kwamba yeye hatokuwepo. Yani alikuwa kama anaona Diamond Platnumz anafanya vitu vya kiki hivi anapomwalika, unajua. Sasa kiutu uzima wanasema kwa sababu hii michezo ni zamzam, leo ukiwa na jambo langu, leo nitakuwa na jambo langu, kesho utakuwepo na jambo lako brother. So yale ulionilipa maybe mimi pia nitakulipa. So wengi wamekuwa wanaamini kwamba huenda pia Diamond Platnumz hatotaka kuwa sehemu ya kiki ya show hii ya Harmonize, ambapo wengi wanaamini pia kwa hizi posti ambazo zinaendelea, kwa sababu tayari tumeona kwa upande wa Diamond Platnumz tayari tumeambiwa ameconfirm, kwa maana ya amekubali atakuwepo kwenye uzinduzi wa albamu hii ya Harmonize, and maybe leo ndio itakuwa siku ya kwanza au ndio mara ya kwanza kukata mzizi wa fitna kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kunako shughuli ambayo tunaisubiri kwa hamu kweli kweli. Wengi wanaamini Harmonize kumwalika Diamond Platnumz, kumwalika Zuchu ni kwa ajili tu ya kupunguza vijimaneno vilivyopo mtaani, lakini maybe kweli ameona hakuna namna, hawezi kugombana milele. Ukizingatia siku za hivi karibuni Harmonize amekuwa na mambo mengi sana. Mfano tuliona pia jamaa anataka kuingia kwenye masumbwi, so ni kama hizi chuki za kimuziki zimekwisha kumchosha. Unajua drama pia huwa zina mwisho, so maybe jamaa ameona haya maisha tutayaishi mpaka lini. Lakini hivi karibuni pia Diamond Platnumz amekuwa akisisitiza kwamba haina maana wala haisaidii chochote wasanii kama wao kwa wao wataendelea kugombana hapa ndani, wakati sasa hivi haya mambo ya hapa ndani yafike time yaishe, wapambane kuungana kwa ajili ya kupeperusha bendera ya mziki wa Tanzania kama vile wafanyavyo kaka zetu kutokea Nigeria. Tumeona kina Burna Boy wanafanya hivyo, wana join pamoja kina Davido pamoja na kuwa na bifu zao, lakini linapokuja suala la muziki wa Nigeria, brothers wamekuwa na upiga mwingi sana. So Diamond Platnumz mara kadhaa pia amesisitiza kwamba wajoin pamoja, waunganishe energy kwa ajili ya kufika mbali. So huenda hii ikawa ni njia bora pia ya wao kupunguza tofauti zao, wakajoin and then vitu vikawa vina happen, you never know. Sasa kwa upande wa Zuchu kidogo, wengi wamekuwa wanatamani kufahamu kama kweli atakuwepo. Tunafahamu kama Zuchu ameachia nyimbo yake inaitwa Siji. Sasa wengi wametafsiri kutoka kwa nyimbo hii kwamba ndio jibu la kile ambacho Harmonize amekiomba kwa Zuchu, kumuomba ama kumuinvite kunako shughuli yake, ambapo video ya Siji imetoka in the right time, ambayo tumeona kupitia EFM pale page wameposti kwamba Zuchu ameconfirm na atakuwepo kunako shughuli. Mimi ninachofahamu mpaka tunaambiwa mtu ameconfirm ni kwa maana yeye mwenyewe amekubali kwamba I will be there, si ndio? Ndio maana unaona wanatuandikia kwamba confirmed kwamba atakuwepo. Sio rahisi kuambiwa kwamba fulani amekubali atakuwepo kwenye shughuli yangu wakati yeye mwenyewe anakuwa bado hajakubali. Maybe sijajua nini kinaendelea, lakini I know that pia Hiyo ndio sababu ya kutujuza kwamba fulani atakuwepo kunako jambo langu, si ndio? Sasa tuendelee kusubiri, maybe Konde Boy atawin. Lakini ukienda viral pia Harmonize, tumeonyeshwa pia kwamba ndugu yetu Ali Kiba atakuwepo. Wengine wanasema ni kwa sababu ya jina zuri alilolitumia muziki wa Samia, ndio maana wasanii wengi hawa wamekubali kujoin na yeye, akiwemo Ali Kiba, Diamond Platnumz mwenyewe, bila kumsahau Zuchu. Hawa ni wachache ambao mpaka sasa hivi wana make headline kama watakuwepo kwenye hii shughuli ya bwana Harmonize. Kwa mfano Alikiba hakuwahi kuwa kwenye quarrels kubwa sana na Harmonize mpaka ifikie time ashindwe kuhudhuria. I don't know, maybe kama kuna vitu vingine hatuvifahamu, lakini jamaa hajawahi kuwa huko eti kiasi kwamba hawezi kuhudhuria kwenye shughuli ya Konde Boy, si ndio? Mimi nafikiri hatujai kuona hivyo bana. Kama watafanikiwa kutokea atakuwa amewin situation vizuri, lakini pia mpaka sasa hivi amewin kwa sababu kama wameconfirm mpaka sasa hivi kusema watakuwepo, though Diamond hajaongea chochote. Kilichotokea ni kwamba picha zimepostiwa, I'll be there na kila kitu. Maybe jamaa ameona sio kesi, acha nikae kimya bwana, kwa sababu wewe unataka kupita na upepo wangu. Unajua Diamond ni Diamond tu, anaelewa pia kwamba kama atajibu kwamba sitokuwepo pia kwa Harmonize itakuwa ni kiki, atapita na upepo. Kwa hivyo njia bora aliyoichagua yeye ni kukaa kimya tu mpaka sasa hivi. So mimi na wewe tunachokisubiri ni kuona brother atatokea kunako shughuli ama atafiata. Hilo ndio la msingi ambalo mimi na wewe tunaendelea kulisubiri kwa hamu kabisa. Lakini wish pia kuwaona hawa watu wote ambao wako invited wanasogea maeneo ya tukio na wanakwenda kufurahisha na kuburudisha pia, kwa sababu hizi vita of course zifike time ziwe na mwisho, alafu muziki usonge mbele. Sisi ni binadamu tunakoseana, lakini inafika time tunamaliza tofauti zetu. Kuna jamaa hapa kwenye comments umeniandikia unasema usije kukuta Konde Gang ni tawi la WCB na hatujaambiwa, sisi tunaona watu ni maadui. Ai, oya, noma sana bana. I'm happy pia kuona unaniandikia hivyo. Wewe pia unaweza kuniandikia ujumbe sasa hivi kupitia sehemu ya maoni hapo down imeandikwa comment, click ndugu yangu, bonyeza kwa Kiswahili kizuri, binya dofya, alafu itakuwa mwake mwake. Mimi nitapita na kile ambacho watakuwa wamesababisha kwa ajili yangu. Binamu yako kutokea Bongo Tanzania, kwenye ardhi ya Bi Mkubwa, kwenye ardhi ya muziki wa Mama Samia, inaitwa SAMBA. Karibu sana kutokea popote pale ambapo unaenjoy kututazama. Unaweza kaendelea pia kuniandikia ujumbe kupitia play the maoni that told you imeandikwa comment. Click bonya dofya ndugu yangu, halafu itakuwa mwake mwake. Tuendelee kusubiri tuone kama Konde Boy aliyowaalika watatokea kunako shughuli yake au ndio vile tena watafiata. Kama tutamwona Zuchu itakuwa raha kweli kweli, kama atakuja Diamond Platnumz kutupa koma sava itakuwa raha kweli kweli. Lakini vipi kuhusiana na mfalme wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Ali K King for Real? Sawa bana, see you next time until me and you meet again. Mwaliko wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuhudhuria shughuli ya Harmonize, hii ndio imekuwa surprise kubwa mpaka sasa hivi, na ukizingatia pia mpaka sasa hii mimi na wewe tunaongea, watu wengi wanatamani pia kuona ile maajabu ambayo itafanyika kunako hiyo shughuli yenyewe. Though unatamani pia kufahamu kama ni kweli Diamond Platnumz atahudhuria, ingawa Zuchu tayari yeye amekwisha kutoa jibu kama ni kweli atahudhuria ama hatohudhuria, na jibu pia unalipata hapa hapa Marjo Media, inaitwa SAMBA. Karibu kutokea popote pale ambapo unatutizamia sasa hii hapa na kutusikiliza pia. Moja kati ya jambo zuri sasa hivi ni Harmonize kwenda kuzindua albamu yake nyingine ambayo ameipa jina la Rais.